Karibu sana ndugu mgeni rasmi.
Bwana Yesu asifiwe. Kristu. Asalamu alaikum. Yeah. Ndugu yangu QS Samuel Marwa, mwenyekiti nasema wa muda wa TUCASA, makamu mwenyekiti Mhandisi Pasco, na makamu mwenyekiti mwingine Mhandisi Yahaya Nari, katibu mtendaji Mhandisi Baraka Materu, ndugu zangu wawakilishi wa wizara mbalimbali, muona Wizara ya Fedha, Wizara ya Maji, tunawashukuru kwa kuja kushirikiana nasi. Ndio utamaduni wetu serikalini kwa kweli. Wakiwa hapa wanachukua wenyewe yale wanayohusu ile doketi ya Wizara ya Fedha na wizara nyingine. Wawakilishi mbalimbali toka kwenye taasisi, vyama na wadau wote wa sekta ya ujenzi na sekta zinazoshirikiana na sekta ya ujenzi, ndugu wanachama wa chama hiki, wadhamini wetu wakuu na wale wengine wakiwakilishwa na benki yetu ya Mwanga Akiba ambao wameonyesha utayari. Nimekuwa nikiwasikia sehemu mbalimbali, wameonyesha utayari wa dhati wa kushirikiana na sekta hii ya ujenzi. Kwa kweli tunawashukuru sana. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamani, kama alivyoeleza mwenyekiti wetu kwamba mimi niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, waziri wetu wa ujenzi, ambaye kwa dhati alidhamiria kuwa hapa kwa sababu katika eneo la kimkakati ambalo ameanza nalo ni eneo hili la wakandarasi wazawa. Kwa hiyo alidhamiria kabisa kabisa, lakini sisi tunapanga, lakini na Mungu naye anapanga mambo yake. Tukio la Hanang' mpaka takwimu za jana kama sio juzi, tulikuwa tumepoteza ndugu zetu wa Tanzania wenzetu zaidi ya 79. Sio tukio dogo eh? Ndio maana hata mama kiongozi wetu, rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan alikatisha safari zake kwenda kuungana na ndugu zetu Hanang'. Kwa hiyo ni swala la kitaifa. Kwa hiyo amenituma nimwombee uzuru kwamba hayupo hapa, lakini yuko na nyinyi kifikra na mawazo na kimoyo, na yatakayoazimiwa hapa mimi mtumwa wake nayapeleka, kwa sababu mimi nimekuja tu kwa niaba yake, na kila kitu mtakachoazimia kitamfikia yeye. Kwa hiyo ndugu yetu mwenyekiti, na mimi niungane na nyinyi mliotangulia na viongozi wote, kuanza kwa kumshukuru Mungu wetu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kuwa hapa na wakati wote anatuwezesha kuyatekeleza yale ambayo tumepanga kuyatekeleza. Tuko wote salama, nadhani kila mtu ana afya nzuri na yuko tayari kwa ajili ya mkutano huu, kwa Sababu tumepata hicho kibali na namshukuru sana Mungu. Pili, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri na niaba yangu binafsi niwashukuru viongozi wote wa TUCASA kwa mwaliko wenu ambao mmeuleta kwa Mheshimiwa Waziri ili aweze kushirikiana na nyinyi kwenye kikao na tukio hili muhimu la uzinduzi wa chama hiki kinachounganisha makandarasi. Natambua umuhimu wa vyama vya huduma kama hizi za makandarasi katika kuchangia maendeleo mapana na endelevu ya sekta ya ujenzi. Vyama hivi huchangia kwa kiasi kikubwa kutoa taarifa na takwimu muhimu sana ya kinachoendelea katika sekta na hivyo kusaidia serikali kubuni na kuanzisha sera, sheria, mikakati na programu mbalimbali zinazojikita kuleta maendeleo chanya na endelevu kwa taifa na Watanzania wote. Aidha, vyama vinatusaidia kutambua maeneo ambayo serikali inahitaji kuyafanyia maboresho ili kuhudumia kwa ubora zaidi wadau na Watanzania wote. Huu ni ushahidi ambao mwenyekiti unamuonyesha waziwazi kwamba nyinyi na wadau wenu wote baada ya ule mkutano wa Dodoma, bila kuchukua muda mrefu, mmekaa na mmechambua na mmeainisha maeneo yote muhimu na mmeshawasilisha serikalini na kwenye ile kamati. Kwa kweli huo ndio wajibu wenu kwenye masuala yote ya kisera, kisheria, kimkakati. Wakati wote tutatarajia kupata input kutoka kwenu, na niwahakikishie kwamba kwa serikali yetu hii ya awamu ya sita na dhamira ya Mheshimiwa Waziri na wizara kwa ujumla wake na wadau wote, najua wale mliokuwepo Dodoma mliona dhamira ya serikali. Hayo yote tuliyoainisha siku ile, Mheshimiwa Waziri wa Fedha mwenyewe alicomment kwenye baadhi ya hizo issue na kuonyesha utayari wa serikali. Tena alikuwa anaonyesha kama tumechelewa sana, na kwa kweli serikali inajua kwamba tumechelewa sana. Kwa hiyo ni wajibu wetu kufanya kazi pamoja kuhakikisha tunaenda huko tunakotaka kwenda. Kama mwenyekiti ulivyoonyesha kwenye takwimu ulizozitoa na zile takwimu alizozitoa Mheshimiwa Waziri mwezi uliopita kule Dodoma, japokuwa nimeona kuna tofauti kidogo ya kitakwimu ndogo sana, lakini yoyote nadhani ni swala linalohitaji kulifanyia kazi kwa pamoja. Bado tunahitaji kuboresha na kuharmonize takwimu zetu ili wote tukisema takwimu ziwe zina akisi mwelekeo wa aina moja. Bado kwa kweli makandarasi wazawa ambao umeonyesha tuliowasajili kwa takwimu za waziri zilibainisha kwamba zaidi ya asilimia 94.6 ya miradi ambayo ina thamani ya kama asilimia 38.5 tu ndio inayotekelezwa na wazawa. Lakini na wewe umeichambua vizuri zaidi na wageni ni kama asilimia 5.4. Nadhani hii imeenda kwa kina zaidi kuangalia hata wale wageni waliojificha kule ulikosema kule kwenye usajili wa BRELA. Lakini ni lazima kama serikali balance yote, kwa sababu lazima tuheshimu na sheria zetu ambazo tumezitunga. Kwa hiyo tunapoyafanyia kazi, tunafanyia kazi kwa umakini bila kuharibu au kukiuka sheria ambazo zipo. Kwa hiyo hizi takwimu zinatuonyesha kwamba tunalo swala la kufanya, kwa sababu kwa takwimu hizi na share hizi za ile keki ndogo tunayoiandaa kama Watanzania, tunabaini kwamba sehemu kubwa ya keki inatoka nje.
Kama mtaji unaoenda nje, faida inayoenda nje. Na bahati mbaya kama nchi bado tuna changamoto hata kwenye uzalishaji viwandani. Raw material nyingi bado zinatoka wapi? Zinatoka nje. Kwa hiyo si kwamba tu tunapeleka faida za mitaji, hata raw material zinatoka nje. Tulikuwa tunateta na mwenyekiti pale akasema, angalau kwenye eneo la simenti hali sio mbaya. Nikamwambia, lakini mimi nilikuwa Wizara ya Viwanda na Biashara, ukichungulia ndani kwenye simenti ile kuna clinkers bado tunaagiza nje. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba kama nchi kuna kitu tunatakiwa kufanya ili hela ibaki inazunguka ndani, na wakandarasi wa ndani wakipata portion kubwa, utakuja kuiona hiyo hela kwenye investment zao, ambazo unaweza kukuta hiki chama cha wakandarasi kinajenga mamiradi mikubwa kabisa ambayo itaajiri Watanzania na itawawezesha Watanzania. Kwa hiyo ni jambo ambalo kama nchi lazima tufanyie kazi. Ndugu mwenyekiti na wanaTUCASA, kwa muktadha huo serikali sasa ina dhumuni la dhati na nia ya dhati kabisa kulipatia ufumbuzi jambo hili. Nimeeleza na mlishuhudia wote kule Dodoma namna wadau mbalimbali walikuwepo, mpaka viongozi wakuu wa chama walikuwepo, na Wizara ya Fedha ilikuja pale, alikuwepo waziri wa fedha, alikuwepo naibu katibu mkuu fedha, alikuwepo kamishna wa bajeti, alikuwepo mtendaji mkuu wa PPRA, na muda wote walikuwa na interact na waziri wa fedha. Kwa hiyo dhamira ya serikali, lakini haya yote yanatokea kwa sababu ya political will iliyopo, champion. Unajua kila kitu lazima kiwe na nani? Na champion. Champion ni nani? Champion ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Ameshaonyesha mwelekeo. Kwa mwelekeo huo kila mtu anapiga mguu sawa na kwenda mbele. Naamini wote tutafanikiwa kwenye eneo hilo. Ndugu mwenyekiti, hii ni kwa kuanzia tu. Tutaendelea kufungua njia mbalimbali ambazo zitawasaidia wakandarasi wazawa. Nafahamu kwamba wizara kwa kushirikiana na wadau wote ndani ya serikali yameshafanyika maamuzi ya kwamba makadirio ya takriban bilioni 600 kwa mwaka ambazo ni kwa ajili ya ukarabati na matengenezo ya barabara mbalimbali nchini zitaelekezwa kwenye wakandarasi wazawa. Lakini hapo tutabidi kama wizara, kama TANROADS, kama TARURA, kama nani, kwa sababu hizi fedha zinakuwa road fund, zinakuwa accessed na TANROADS, TARURA. Inabidi tukubali kukaa pamoja na kufanya chekecheo ya yale maoni ya wakandarasi waliovaa ngozi ya nini? Ya kondoo, kumbe wao ni chui. Kwa hiyo itabidi tufanye kwa tahadhari, tuone kwamba wahusika hasa ndio wanaopata nafasi ya kupata angalau kwa kuanzia hizo bilioni 600, lakini sio hizo za matengenezo tu. Mlimsikiliza Mheshimiwa Waziri siku ile alisema zaidi ya miradi 4 ya barabara ya kimkakati ambayo kila mmoja utakuwa sio chini ya kilomita 50 itakwenda moja kwa moja kwa wakandarasi wazawa. Na hii ni miradi ya kimkakati na kilomita kama 20 hivi hizo zitaelekezwa kwa wakandarasi wa kina mama. Kwa hiyo nadhani dhamira ya serikali, dhamira ya wizara, dhamira ya Wizara ya Fedha iko hapo. Sasa sisi tuendelee na sisi kushirikiana. Ndugu mwenyekiti, viongozi wote na wadau, hii kama nilivyosema ni kwa kuanzia, lakini nimesikia issues ambazo umeziwasilisha.
ambazo ni issue kadhaa ambazo zote ni muhimu. Umezungumzia swala la local contractor, tafasiri yake. Umezungumzia masuala mbalimbali ya kodi. Umezungumzia taratibu hizo za masuala ya kodi, mambo ya withholding tax, mambo ya VAT. Kulikuwa na taratibu za zamani, baadaye tukaona kwamba kulikuwa na misuse, lakini wewe ume challenge serikali kwamba udhaifu wetu kama serikali wa kudhibiti wale wanaofanya matumizi ya hovyo ya hizo fursa yasiwagharimu watu wengine wanaofuata sheria. Tumeyachukua na tunaendelea kuyachukua, na kama ulivyoomba masuala ya vigezo vya zabuni, kama mnafahamu sheria ya PPRA imerekebishwa, lakini waziri ameshasema na serikali imeshasema kwa kadri tunapoandaa mkakati wa local content katika sekta ya ujenzi, ambayo ile kamati imeundwa inasimamiwa na ndugu yetu Daktari mtendaji mkuu wa NCC, na yeye bahati mbaya, lakini kwa maamuzi ya Mungu, wiki hii amepata msiba mama yake mzazi. Nadhani angeweza kawa hapa na yeye kuchukua hizi input, lakini naye tumwombee faraja tu. Anaelekea Musoma kwenye mazishi ya mama yake mzazi. Wataendelea kuratibu maoni ya wadau wote, na Mheshimiwa Waziri alielekeza siku ile, milango iko wazi kwa kila mtu. Achana yale maoni ya vyama, maoni ya kitaasisi. Kila mtu huko ana input kama mtaalamu, kama mdau wa sekta. Muda wowote, wakati wowote, wizara iko wazi, milango iko wazi, kamati ile iko tayari kupokea maoni ya mtu yoyote. Lakini na hili ulilosema kwamba sasa kama taasisi mpate uwakilishi kule, nadhani Mheshimiwa Waziri alielekeza hivyo Dodoma. Ni swala la sasa nyinyi kuinteract na ile kamati ili mpeleke mapendekezo ya watu mnaotaka wawakilishe taasisi kwenye ile kamati. Tumeyasikia ya upande wa nyinyi wadau muhimu wa TUCASA, lakini na serikali nayo imeonyesha dhamira yake ya utayari wa kisiasa, kisera na kisheria wa kuwawezesha, lakini nayo inaomba chama chenu kama ilivyo kwa vyama vingine vyote vya kihuduma na kitaaluma kuhakikisha mnaweka mipango thabiti ya kuwasimamia makandarasi ili nao wafanye kazi kwa uzalendo, kwa kuhakikisha wanazingatia kazi zao zinaakisi thamani ya fedha wanazopewa, wafanye kazi wanazopewa kwa weledi, umahiri na uaminifu wa kutosha ili kuleta tija katika miradi wanayokabidhiwa. Ni muhimu sana sana kama chama, lakini kama wadau, kuchunguzana na kuangaliana ili kuhakikisha kwa pamoja tunadhibiti wale wachache ambao wanachafua jina la wakandarasi wazawa kwa kazi zao kuwa duni, wanatuharibia wale. Lakini kuna wakati mnapewa miradi ya pamoja halafu mnakimbiana. Ule mradi wa kule Musoma kule walikuwa makandarasi kama 10 hivi, kilomita 50, zikawatesa kweli, wakakimbiana, kabaki moja. Mheshimiwa Rais alivyoenda kule, Wadau wa kule Musoma wakawa wameomba yule mkandarasi anyang'anywe ule mradi, lakini wizara ikasema hapana, tutakuwa tumetengeneza mfano mbaya. Kajipanga, kamwezesha, kamsimamia, na nadhani amemaliza. Tulienda kumwomba mama kwamba mama wewe mvumilivu, hebu tuvumilie tuende naye vizuri. Amemaliza. Lakini kuna hii nayo ya hapa Kilosa hapa, kilomita 24 zile. Zimewatesa tesa kidogo. Wamemaliza barabara, wamebaki yale madaraja matatu. Nilipita juzi kuangalia, baki yale madaraja matatu. Kwa hiyo mkipewa miradi, mkitengeneza JV zenu, mthaminiane, tembee pamoja ili kuhakikisha na nani. Lakini masuala mengine ambayo wakati fulani yanawaumiza ni pale wakati fulani tunapojiingiza kwenye vishawishi vinavyokwenda kuumiza mradi. Yaani unashawishi kupata mradi mpaka inakuumiza we mwenyewe. Kishawishi cha kwanza ni kutenda kidogo tofauti na gharama halisi za mradi. Yaani from day one umefeli, unajua. Kishawishi kingine au huruka nyingine ni ile ukipata hela ya mradi, badala ya kuelekeza kile kidogo advance payment kwenye mradi, unaenda kununua Land Cruiser ya kutumia. Hiyo inaumiza, unajua, mradi. Lakini kingine ni kile kumtafuta naibu katibu mkuu awe rafiki yako, unampoza. Ukianza kutupoza mzee, mradi umekushinda. Alafu mimi nitakugeuka tu. Mimi sikuangalii usoni. Tuwe firm katika kupambana na rushwa. Lakini niwasifie, mimi mwenyekiti alilitoa katika mtazamo tofauti, mimi niwasifie kwa kuendelea kuwa wazalendo pale serikali inapochelewa kuwalipa, hamuiadhibu kwa riba kama wageni. Mnaonyesha utayari, na ndio maana serikali imewafikiria. Unajua, mwezi wa 7 kikao kilichofanyika kati ya Wizara ya Fedha, mwezi wa 8 Wizara ya Fedha na Wizara ya Ujenzi, tulikubaliana Wizara ya Fedha kuwa wanatoa bilioni 70 kila mwezi, na katika zile bilioni 70, bilioni 50 zielekezwe kulipa miradi ya wakandarasi wazawa. Imeshafanyika hivyo miezi mitatu mfululizo, na mlikuwa mnadai karibuni bilioni 100 na kama na 60 na kitu na 70. Nawaambia mpaka mwezi huu Desemba lile deni lilokuwa limekaa muda mrefu linaenda kuisha. Ni dhamira ya kuanzia. Wanaodai hela nyingi, jamani, tuko ndani ya jengo hili, sio wazawa. Hiyo ni kwenye bili ya karibuni bilioni zaidi ya 600 tunadaiwa. Lakini tukasema tuanze na nani? Mzawa. Wana madeni benki, wanahitaji kuwa supported. Wizara ya Fedha ikalisimamia, Wizara ya Ujenzi imelisimamia, tunaenda vizuri. Na tunataka sasa kwenye certificate zinazokuwa raised twende vizuri. Ndio mwelekeo wa nisamee kidogo, nimekaa muda kidogo naongea hapa alafu sikugusa hiki kitu kikawa kimezima. Ndio mwelekeo wa serikali, ndio mwelekeo wa nchi wa kuhakikisha tunawawezesha wazawa. Aidha, kama ilivyobainishwa na Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa anayo maelekezo mahususi kutoka kwa Mheshimiwa Rais kuangalia tatizo hili na kuhakikisha linapatiwa ufumbuzi, na aliwaambia wazi, na kamati ipo inafanya kazi kuandaa mkakati Wa kuwawezesha wazawa kushiriki kikamilifu kwenye sekta hii ya ujenzi. Wizara inaahidi kwamba tutashirikiana na kila yeyote atakayeleta mapendekezo kama nilivyosema awali, na tutafikisha kuhakikisha tunafika huko tunakotaka kwenda ambako nchi za wenzetu zimefika huko. Lakini jambo lingine ambalo labda nili comment kwa tahadhari ni lile la kusema kwamba serikali isianzishe mradi kama tayari haina fedha kibindoni. Mfumo wa bajeti yetu ni zero budget. Ikifika tarehe 30 hela inafungwa. Lakini miradi yetu ya barabara ni miradi mara nyingi inachukua miaka miwili, mitatu, minne mpaka mitano. Mara nyingi unaitengeneza katika msingi mkubwa wa revenue projection. Una project kwamba mwaka huu bajeti ijayo 24/25 trilioni 50. Ni makisio, sio actual utakaopata, si ndio? Unazigawa kwenye miradi mbalimbali. Sekta ya ujenzi trilioni 4. Vibali vinatolewa, barabara zinatolewa. Tunapokusanya tunalipa. Na hizo zina framework yake. Nyingine zinatoka TRA, makusanyo ya ndani, nyingine zinatoka kwenye concession loans zinazotoka World Bank, ADB, zingine zinatoka kwenye semi commercial, nyingine zinatoka kwenye commercial, wanajua hawa. Hata kwenye kujadiliana tu hii mikopo kupata hela mabenki inachukua muda tena. Kafai tunachelewa kuzipata. Kwa hiyo kama serikali dhamira yake ni kuhakikisha kama nchi tunaendelea. Kwa hiyo miradi mingine ni lazima tu ianzishwe, sio kwa sababu hela zipo tayari, lakini kwa sababu dhamira ya kuitekeleza iko tayari. Jamani, tungesubiri tuwe na fedha tusingekuwa Dodoma. Ndugu zangu, tungesubiri tusiwe na fedha kabisa, hazina ring-fenced, tusingekuwa tunaenda kumaliza mradi wa bwawa wa Mwalimu Nyerere. Tungesubiri tuwe na fedha ziwe ring-fenced, SGR isingekuwa inakata mbuga. Kwa hiyo tufanye hivyo. Na kwa minadhiri hiyo hiyo tukwepe kwanza kuwaza kuwa na sheria ya kulazimisha kulipa. Ila kama serikali kwa kweli tuwe na mikakati ya pamoja na wadau ya kupunguza makali kwa pamoja na kuhakikisha kwamba hasa wakandarasi wa ndani wanalindwa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani yote niliyoagizwa kuyasoma hapa kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri nimeyaeleza. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, wanachama wa TUCASA, mabibi na mabwana, kwa niaba ya Mheshimiwa Innocent Lugha Bachungwa, waziri wetu wa ujenzi, naomba nitoe tena shukrani za dhati kwa kumwalika kwenye mkutano huu muhimu wa uzinduzi. Nami vile vile nitaendelea kumshukuru Mheshimiwa Waziri kwa imani aliyonipa kuona kwamba naweza nikamwakilisha, na sasa nimekuwa sehemu historia ya hili tukio lenu muhimu. Mwisho tu na sio kwa umuhimu, ni waase wale wengine wanachama, wadau wenu ambao hawajawa wanachama, waendelee kujiunga.
Waswahili wanasema umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Kwa hiyo nilidokeza kwamba sijui kabla sijatamka neno la uzinduzi kuna utaratibu umeandaliwa. Kwa msingi huo sasa niko chini ya himaya yako kufuata utaratibu, na nawashukuru sana sana wote kwa kunisikiliza. Asanteni sana.